Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Tunaangalia ushairi, swali la kudurusu. Na tuna shairi hapa, wacha tulisome. Mwanadamu mambo yake kueleweka muhali, ubavuni umuweke, umtoe kule mbali. Maskanini afike, umtindie fahali, utamu anufaike, sima baada au wali. Hatimaye ateuke kwa viliwa vya samli. Mwanadamu simuamini, fadhali nyamalumbwi. Mwanadamu mjenge, awe mwenye kutajika, mambo yake uyapange, ukawa wahangaika. Uwashe wake mwenge, uhakikishe wawaka, nao mkono umuunge, vyake viwe vyanguika. Dhorubani umkinge, asipate kudhurika, mara atakusahau, wema wako kufukia. Mwanadamu mpe cheo, kuwa akutumikie, amani yako umpeo, fanaka uirajue. Kwake iwe kimbilio, waamini akukwamue, mwisho takuwa kilio, shika sikio ujue. Ndio wake mwelekeo, ya umma avuvie, mwanadamu mgeuze, pande zote umtizame. Mwanadamu mfadhili kwa kila lililo jema, pasiwe hata dalili ya kwake kukosa wema. Viteko siwe akali, kumbizo zitaterema. Binadamu takukdhili, dhili zako kazitema. Licha ya yote jamili, mwanadamu si mwema. Mwanadamu ni mtu, lakini nusu mnyama. Haya, tujibu haya maswali. Shairi hili ni la aina gani? Tulisema wakati unaulizwa kuhusu aina la shairi, unafaa kueleza shairi hilo ni la aina gani kwa kufuatia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Na hapa tunaona kwamba ni tasdisa au sita kwa sababu lina mishororo sita katika kila mshororo. Eleza usaliti unaoendelezwa na mwanadamu kwa mujibu wa shairi hili. Kwanza tunaona kwa hata umtoe mbali mwanadamu na umweke karibu, umsaidie, mwishowe hana shukrani. Pili tunaona usaliti mwingine, mwanadamu haaminiki hata baada ya kumsaidia, anaishia kuwa kigeugeu. Hata ukimjenga mwanadamu awe kutajika bado atakusahau tu. Hata ukimkinga kwa mabaya, wema wako atasahau. Hata umuunge mkono na umwashie mshumaa, samahani, atasahau wema wako. Ukimpa cheo akutumikie bado atakusaliti. Na pia mwanadamu ukimkimbilia ukiwa na shida, hata baada ya kumsaidia yeye hatakusaidia. Na mwanadamu hata baada ya kufadhili na kumkirimu bado si mwema, ni nusu mnyama. Hapa ni yale maudhui makuu ambayo yanajitokeza, jinsi ambavyo mwanadamu anasaliti mwanadamu mwenzake aliyemsaidia. Haya, tia shairi hili katika bahari tatu kwa kuzingatia mpangilio wa maneno. Kwanza tunaona kwamba hili shairi tutaliweka katika bahari ya kikwamba kwa sababu neno mwanadamu linaanza katika kila ubeti. Mpangilio wa vina. Huu utakuwa ukaraguni kwa sababu vina vyake vya kati na vya mwisho vinabadilika kutoka ubeti moja hadi mwingine. Mgao wa mishororo, tunaona kwamba shairi hili lina vipande viwili katika kila mshororo, hivyo litakuwa katika bahari ya mandhawi. Eleza muundo wa shairi hili au umbo. Tunaona kwamba shairi lenyewe lina beti nne, tukihesabu idadi ya beti ni nne. Kila ubeti una mishororo sita. Kila mshororo umegawika katika vipande viwili isipokuwa mshororo wa nne, ubeti wa kwanza. Tumeona kwamba tuna vipande vitatu pale. Vina vinabadilika kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, yaani halina urari wa vina. Kuna utoshelezi katika kila ubeti. Kila ubeti unajitosheleza kiujumbe na kimaudhui. Kila ubeti unaanza kwa jina mwanadamu. Pia shairi limetumia mistari kifu au toshelezi, na kila ubeti una kituo au kiishio, hauna kibwagizo. Bainisha toni ya shairi hili. Hii ni toni ya kutahadharisha, kuonya. Hii inaweza kuwa ya huzuni au chungu. Ni kutahadharisha kwa sababu inatahadharisha mwanadamu jinsi tabia ya mwanadamu kusahau wakati ambapo anasaidiwa. Inaonya pia wale binadamu ambao wakisaidiwa huwa hawakumbuki, ama inaonya wale ambao pengine ukisaidiwa binadamu yoyote usiwe unangoja pengine aweze kukusaidia tena. Pia malalamishi, masikitiko, huzuni au uchungu.
Eleza mbinu mbili ambazo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarudhi katika ubeti wa kwanza. Na hili swali huwa linaangazia kuhusu uhuru wa mshairi. Na tunaona kwamba tuna mazda umweke badala ya umweke. Kuna maskanini, maskinini badala ya maskini. Mazda huwa tunasema ni ile mbinu ya kuongeza silabi, pengine ili kutosheleza mahitaji ya kiarudhi. Tabdila, umtoe badala ya umtoe, kubadilisha ile sauti. Tuna lahaja, umtindie badala ya umchinjie. Pia kuna kuboronga sarufi, utamu anufaike, kule kubadilisha mpangilio wa maneno. Utamu anufaike au anufaike utamu. Ubavuni umweke badala ya umweke ubavuni na kadhalika. Pia kuna udodoshaji wa maneno, kueleweka muhali badala ya kueleweka ni muhali. Andika ubeti wa pili kwa lugha ya nadhari. Hapa tutabidi turudi pale katika lile shairi letu kwanza tuweze kuona ubeti wa pili tuusome. Mwanadamu umjenge awe mwenye kutajika, mambo yake uyapange ukawa wahangaika. Uwashe wake mwenge uhakikishe wawaka, nao mkono umuunge vyake viwe vyaungika. Dhorubani umkinge asipate kudhurika, mara atakusahau wema wako kafukia. Wakati ambapo tunaandika katika lugha ya nadhari, kwanza ule mshororo utabadilika uwe sentensi. Jambo la pili, haufai kuweka ule mgao. Unaona hapa ambapo tumeweka koma, hufai kuweka ule mgao katika ile sentensi. Jambo la tatu, hufai kubadilisha ujumbe ambao unajitokeza pale. Kisha unafaa kuandika kwa lugha ya nadhari, lugha rahisi na ambayo ni ya kueleweka. Kwa hivyo, hapa jibu letu litakuwa: hata umjenge au umsaidie binadamu haya wa kutajika au kusifika, uhangaike ukipanga mambo yake, umuonyeshe mwanga na uhakikishe anafuata ni bure, yote ni bure. Hata umuunge mkono na umkinge mabaya asije akamdhuru, mwishowe atasahau wema wake wote uliomtendea. Na ni hayo tu kwa sasa mwanafunzi, hadi wakati mwingine inshallah.